Yule sio rafiki yako, kwa sababu tu ameshazikwa mwaka mmoja uliopita.
Unanichanganya ujue, kwa sababu mimi namfahamu vizuri Butua na nimeishi naye mjini muda mrefu sana yani, na ndio maana hata nikashawishika kuja huku.
Yule ulokuja naye sio Butua. Ndugu zake kuna mambo aliyafanya ndio ikapelekea haya yote, ila wewe una nafasi kubwa sana ya kumkomboa Butua.
Kivipi?
Kwa sababu wewe hautoki katika kijiji hiki. Ungekuwa ndani ya kijiji hiki usingeweza kumkomboa Butua, lakini kwa sababu nje ya kijiji hiki unaweza kumkomboa Butua. Nitakuelekeza. Ukifuata maagizo niliyokupa utaweza kumsaidia huyu, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana hata kidogo. Usiogope, tuondoke.
Samani, mi ni mgeni kidogo kwenye hichi kijiji, ila kuna wenzangu walitangulia huko wawili, ila mimi kidogo ni delay kutokana na mazingira hapa na pale. Sasa nimepita kwenye hicho kijiji kinachotoka hapo, nimeacha mizigo yangu. Nilikuwa naulizia kwa kina Butua. Sasa ana nini huyu?
Samahani sana. Nilikuwa naomba nikuulize.
Uliza nikiwa hapa hapa mlangoni, maana sasa hivi mmeshabadilisha hichi kijiji, kimekuwa kama msimu wa corona. Watu kuta kucha ni ndani, hatutoki nje. Unataka nini?
Samahani kama nitakuwa nimekukosea. Hivi kaka yako yupo?
Yaani mimi hata sielewi, maana tulitawanyika, yeye kapita kushoto, mimi nimepita kulia. Kilichofuata mimi nimekuja kujifungia ndani, maana mtaa hautamaniki.
Sawa. Kuna kitu nilikuwa nahitaji kukifahamu. Hivi mlimfanya nini Butua?
Yaani mimi mwenyewe nawaza. Sasa mwenyekiti kuondoka kutoka hichi kijiji amefikiria nini yani?
Kutale kijiji. Wewe mwenyewe hapo ulipo umejificha hujulikani uko wapi. Sasa ndugu yangu, unaona kabisa wazi. Mara kwanza mimi ndo nilikuwa mfupi na nilikuelezea kabisa kama lile tukio limenifanya mimi nimekuwa mfupi, lakini sasa hivi nakuona ndo umekuwa chini zaidi yangu. Sio unaona jinsi ninavyokuangalia hivi.
Kwa sasa hii swali itakuwaje sasa?
Sasa ndugu yangu, kwa jinsi ya umri wako na mwenyewe jinsi ulivyo, mimi rai yangu nakuomba, ikiwa kama ndugu yako rafiki yako wa karibu, sawa, unaendana endana na wenyekiti, ndani yako kuna kitu. Kwa nini wewe usigombee wenyekiti?
Ah, we. Mimi nigombee mwenyekiti mimi?
Alafu chingine kitu ambacho kijui, unaona macheni macheni hayo jinsi ulivyo, haki ya Mungu yani wewe lazima utapita. Mimi nitakuwa pembeni yako kama chawa.
Mimi?
Wewe hapo.
Yaani nigombee mwenyekiti.
Sasa mimi naongea na nani sasa hapa?
Sasa mwenyekiti atanipigia nani kula? Au atanipigia kula Butua?
Muoneni huyu. Sasa wewe unavyoona kabisa hivi, mimi nashindwa kupigia wewe kula. Mimi nataka niwe wewe chawa wako. Ona kule. Unashindwa kuwa na akili timamu. Kijiji kizima hiki na kuangalia wewe. Wewe peke yako ndo mzazi wako ana hela kushinda hata watu wote hapa kijijini. Oh, usiwaze kuhusu hilo. Ah, brother.
Chuma.
Unaonekana kabisa unawaka, unang'aa. Karibu sana katika kijiji chetu. Namba ngeni ndugu yangu.
Karibu na profesa. Kila kitu chetu tunachokiona hiki kina amani, tulivu.
Hakuna tatizo lolote. Kama unavyoona kumetulia. Juzi tu katoka kuingia mwekezaji kaondoka baada ya kuchukua mafao yake. Sawa. Leo unaona imeingia namba ngeni.
Umeona eh? Tena isitoshe nakupe siri tu. Kile kitile Ngwale alikuwa amelima mazao yake pale vinyunguni kule.
Na akastawi kwa wakati.
Umeona eh? Kwa wakati. Sasa wewe tushindwe wewe. Tena ikiwezekana mimi nitakupa kakieneo kadogo dogo ufurahie tu mazao.
Mimi sijajia hayo. Na hata ukizungumzia masuala ya uwekezaji, samahani kidogo, mimi sipo kabisa kwenye mambo ya uwekezaji. Mimi nilikuwa namuulizia bwana mmoja anaitwa Butua.
Butua?
Uchulo.
Wewe huku.
Na kitu gani ya? Okay.
Nimemwona Butua.
Yaani mimi natafuta njia ya kuondoka kwenye hiki kijiji. Japokuwa mimi ni mzaliwa kwenye hiki kijiji, lakini nimechoka kuishi kwenye hiki kijiji.
Unatafuta njia, tunatafuta njia.
Na unatafuta njia?
Mimi mwenyewe siwezi kuishi kwenye hiki kijiji. Ulipo nipo, yani tunaongozana hivi. Hapa baki mtu.
Tuondoke huko.
Unahakika kuna njia?
Kama una uhakika kwenda huko, nionyeshe njia kwa wapi.
Mimi sijui baba.
Twende.
Twende.
Kuna sehemu nahitaji nifike. Ni kwamba nilishawahi kufika hiyo sehemu, lakini kutokana na mazingira kidogo nimepasahau.
Kwa unataka tukuelekeze au?
Hata kama sio kupelekwa, hata mkinielekeza tu mimi nitafika.
Airport au?
Hapana, sio airport. Ni kwa mtu tu. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Butua.
Uchulo huo.
Kule hapo Uchulo pasi Uchulo. Uchulo station.
Uno. Kuna kujaza mafuta.
Ah, we. We.
Hebu subiri kwanza. Hivi umekanyaga mdudu au? Maana unanipeleka peleka tu tunapokwenda tufiki.
Devi, kwa unachoka mapema hivi? Hata mimi sijaingiza chochote tangu tuanze hii safari. Na nina imani hivi karibuni tutaipata hii njia. Penye hapa na njia Devi.
Ah, hapana. Maana kama tumezunguka tumezunguka kote. Sioni matumaini yoyote ya kufika.
Wawili ni wawili ndugu yangu. Mimi natamani sana kuondoka kwenye hiki kijiji. Natamani sana ndugu yangu. Mwenyewe naitafuta njia mpaka sasa nimeikosa. Ila nina imani tutatoka. Tuondoke Devi.
Siwezi kuendelea na hii safari. Wewe si umeshindwa kunitoa kwenye hichi kijiji? Acha nipambane mwenyewe kwa nguvu zangu mwenyewe. Nijue nitatokaje.
Devi. Devi.
Unajua yani siamini kabisa macho yangu. Yaani unaona kama vile bado yani angali mimi naota.
Ndo mimi hapa rafiki yako Eniene.
Ehe, na wewe mwenzewe yuko wapi?
Umewezaje kuingia kwenye hichi kijiji?
Okay. Mimi nimesha. Yaani mimi unaniangalia mimi nimesha. Yaani ulivyoingia wewe na mimi nimeingia hivyo hivyo. Hebu tuache na yote. Yaani pointi yangu kubwa nimewatafuta kwa udi na uvumba, angalau tupatikane wote watatu. Hebu twende tukaimalize basi mission yetu.
Sawa, mimi hapa Eniene nilifika na muhusika katika kijiji hichi. Wewe umekuja peke yako. Labda nikwambie kitu kimoja. Nimeona mauzauza mengi sana kwenye hichi kijiji. Yaani hapo unaponiona nilikuwa na haha nahangaika sehemu zote hizo, naitafuta hiyo njia kuweza kuondoka mimi nyumbani kwetu, angalau hata niweze kunusuru uhai wangu ndugu yangu, lakini nimeshindwa, na ndio maana hapo unaponiona hapa kama vile nimepagawa. Lakini sawa, ile mission kiufupi mimi tayari nishaachana nayo, nahitaji tu kurudi nyumbani.
Naona kama vile unazunguka zunguka, yani sikuelewi. Yani pointi yako kubwa iko wapi? Nataka unipeleke Butua alipokuwepo. Twende tukaimalize mission yetu yani mapema ipasavyo. Yani tusikae huku mwisho wa siku tukapoteza. Unajua mimi ni yani kwanza cha kwanza niombe msamaha kwa sababu najiona kabisa ni mimi kama vile nimechelewa kufika kwenye mazingira kama haya. Hebu nipeleke kwanza.
Labda tuweke makubaliano, anza kunipeleka mimi mpaka kwenye njia ya kutokea, alafu wewe nitakuelekeza kwa kina Butua.
Sawa, mbona kile mazingira huko unaona kama vile mazonge mazonge. Sasa naona unavyoniambia hivyo sasa kama naanza kuhisi kitu.
Shauri yako sasa.
Twende, twende. Wewe mtoto wa kiume rafiki yangu, sasa siuruke kama nilivyoruka mimi ndugu yangu. Sasa wapi hizo wewe?
Mesha, nimenasa.
Njoo hivi. Baba. Nenda huko huko, mimi naondoka.